Yes bana, dakika 90 za mchezo, shabiki wa Simba umekuja kutazama shabiki wa Yanga, umeenjoy mpira?
Nimeenjoy.
Kwa hiki kilichotokea wewe unakizungumziaje?
Ni kizuri, ni kizuri. Hivi mama anafurahi, mama anafurahi. Hela zake tunazidi kuchota kidogo kidogo. Pia Tanzania kama Tanzania inazidi kukua kisoka. Yeah.
Uwezo wa klabu ya Yanga, uwezo wa wachezaji wa Yanga leo walivyouonesha, wewe unaupa credit kiasi gani?
Kwangu mimi mchezaji niliyempenda leo ni Monalisa Mtambara, jitu la kazi. Kwangu mimi nilikuwa best, nilikuwa namwangalia sana kazi aliyokuwa anaifanya Monalisa Mtambara, hatari. Yeah. Wengine sijaona ila Monalisa nimeona.
Dakika ya 7 Fiston Kalala Mayele anayetanguliza klabu ya Yanga goli la kwanza la ushindi. Hebu lizungumzie chochote ile goli.
Tumezoea. Yule ndio forward. Na forward siku zote natakiwa uwe vile. Kosa moja unafunga, sio forward unakaa mpaka dakika 90 watu tunakupigia kelele. Mayele kiukweli ni mchezaji ambaye ni mzuri. Nafasi mbili tatu hakuachi. Kwangu mimi nampongeza, ni mchezaji mzuri.
Kwa hiki ambacho kimetokea, kama shabiki wa Simba una furaha?
Nina furaha kwa sababu Yanga ikishinda sio kwamba ni Yanga imeshinda peke yake. Ni Tanzania imeshinda. Kwangu mimi nimefurahi. Ya, sijajua kama wengine wanaumia ila mimi nimefurahi. Yeah.
Kwa hatua mpaka alipofikia klabu ya Yanga unaiona wapi kwenye kundi lake?
Kwangu mimi 85% mpaka sasa hivi Yanga alishafuzu. Kwa sababu ukiangalia hata wakitoa sare game zao mbili, yani wana uhakika. Wana uhakika wamefuzu 85%. Yeah.
Wanasema mpira wa leo ni mkubwa sana tofauti na ule mpira ambao umechezwa jana. Wewe unakubali unakataa?
Mimi nakataa. Nakataa. Mpira wa jana ulikuwa ni hatari ule. Wewe mwenyewe umeona. Kipa yule nimepigiwa simu leo.
Uongo.
Kipa yule wa Vipers hajaamka.
Uongo. Uongo.
Mwananchi unasemaje mpira wa jana na leo umekaje?
Jana wamecheza ngano.
Mpira mbovu.
Mpira mbovu.
Wanaomba mpira uishe.
Mpira alikuwa anaomba auishe. Kuna jirani yangu pale Michungwani alikuwa anabana tumbo. Hawa mpira hawana. Kwa nini nazungumza hivyo?
Tafsiri yake iko hivi.
Blaza, tulia nimalize. Usongee sana.
Ngoja amalize.
Simba wametumika miaka 4. Klabu bingwa, FA, ligi. Sijui unanielewa? Kinachokuja wachezaji wametumika sana.
Wamechoka.
Wao wanashindwa kuelewa kwamba wachezaji wao wametumika sana. Wanakuja kulaumu kwamba mchezaji huyu kapewa hela na Yanga, sijui kiongozi huyu. Nataka niseme hivi, wachezaji wakitumika sana wanachoka. Huwezi kumchukua Onyango na mchezaji labda kiungo walaja. Wewe mwenyewe umeona wala watoto miaka 20, ndio maana hapa akapiga goli 3. Simba mpira saizi hawana.
Lakini dirisha dogo sio wamejaribu kusajili, tumeona sawa dogo Baleke.
Babakele, sijui Baleke, sijui nani.
Sajili mpya hizo.
Niongee tu kweli. Mimi ikiwa anacheza Simba inawakilisha nchi. Mimi ni mwana Yanga na sio mwana Yanga kipumbavu pumbavu. Mimi ni mwana Yanga asili na kadi ninayo. Huwa naiombea Simba ishinde. Kwa nini? Nasafiri nchi nyingi na najua.